Mambo matatu ambayo nataka yakatokee kwenu.
Three things that must be done in you.
Kuna kesi kama aina tatu zitatatuliwa
Three cases are going to be solved in this Congress.
ndani ya kongamano hili. Kesi ya kwanza itakuwa ni kesi ya kiuchumi,
The first case is the case of finance.
maanake imekuwa tatizo kwa maisha ya watu.
It has a problem in the lives of people.
Lakini kesi ya pili itakuwa ni kesi ya mahusiano
The second case is the case of relationships.
ambayo imekuwa ni kesi kubwa.
It has become a big case.
Ninaposema mahusiano, ninaposema mahusiano ni kwa wale walioolewa, wale walioachika, wale watakaoa na wale watakaolewa, ikawe salama kwao, ikawe salama kwao.
As I say relationships, when I say relationship, is to those who are married, to those who are left, those who want to marry, and those who shall be married. Let it be safe to them. It shall be safe to them.
Sema amen.
Amen.
Lakini kesi ya tatu, wale wote walio wagonjwa,
The third case, all those who are sick, Jesus, He's going to heal you.
Yesu atakwenda kuwaponya, atawaponya na amekwisha kuwaponya.
He shall heal you. He has already healed you.
Tegemea hayo mambo matatu, mwanzo mwisho.
Depend on these three things, beginning and the end.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nina ushuhuda, nina ushuhuda.
I have a testimony. I have a testimony.
Hallelujah.
Amen.
Wagonjwa wakipona, mimi mwenyewe nilipona.
As the sick are healed, I was healed.
Nina ushuhuda.
I have a testimony.
Hallelujah.
Amen.
Nimewahi shikwa na corona
I have already caught corona.
na sikufa, na mpaka leo naishi.
I never died. Till death I'm living.
Wakafa watu, mimi sikufa.
People died. I never died.
Nimewahi pata ajali ya gari,
I got an accident.
wakafa watu 32, ila mimi sikufa na bado nikapona.
32 people died. But I was safe. And I was still saved.
Ninao ushuhuda.
I have a testimony.
Nazaliwa familia maskini,
I was born in poverty.
baba maskini, mama maskini, nikalelewa maskini.
My father was poor. My mother was poor. Was brought in poverty.
Lakini leo tunavyoongea, mambo yalibadilika.
As I speak today, things have changed.
Kama yalibadilika kwangu, na kwako yatabadilika.
If it has changed in me, to you it must change.
Na sio kwako tu, na uzao wako wote, na uzao wako wote.
Not only to you, your whole generation, your whole generation, all your parents that's one able to do, may you do it in the name of Jesus.
Yale wazazi wako walioshindwa kuyafanya, ukayafanye kwa jina la Yesu. Nasema ukayafanye kwa jina la Yesu, na itakuwa baraka kwako.
You shall do it in the name of Jesus. It shall be blessings to you.
Leo ni siku ya ufunguzi wa kongamano hili la ukuhani wa kifalme.
It's that is the day of this Congress of priesthood.
Ukuhani wa kifalme.
Of priesthood.
Kuna mambo mawili yanatajwa pale.
Two things have been mentioned.
Moja, ukuhani, lakini namba mbili, ufalme.
One is priest. The second one is kingship.
Hebu tuangalie hiyo leo
We should look at that name.
kama utangulizi, alafu kesho tutaendelea na itakufikisha mahali salama.
If as at the beginning, tomorrow we shall continue. It will reach you in a safe place.
Katika maandiko, kitabu cha Ufunuo,
In the scriptures of Revelation,
ile sura ya 5, maandiko mnayoyafahamu.
chapter 5. You know this scripture.
Hebu tuanze na ile andiko, alafu litatupeleka mahali salama.
In this scripture, it will take us in a safe place.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na kuanzia ule mstari wa 9 na wa 10,
Revelation chapter 5, as from verse 9 to 10, as I'll read, the Bible says this.
nami nitakwenda kusoma. Biblia inasema hivi: Nao waimba wimbo mpya
They sing the new song as they say, you are exalted, you are worthy, you, to take out the book and to open up the seals, because you were sacrificed and you bought for God by your blood people of every language, people of every nation, and the tribe and the nation,
wakisema, wastahili wewe, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme,
and made them to be kingdom.
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki
You made them to be the kingdom and the priests to our God, and they shall reign over the earth.
juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi.
They shall reign over the earth.
Kuna vitu viwili vinatajwa pale.
Two things are mentioned.
Jambo la kwanza, ukuhani.
The first thing is priesthood
Ukuhani wa kibibilia unatimia kwetu leo.
of the Bible shall be fulfilled today.
Sisi sio kama Haruni.
We are not like Harun.
Sisi sio kama Haruni.
We are not like Harun.
Kwa sababu Haruni alikuwa kuhani, lakini hakuwa mfalme.
Harun was a priest. He was not a king.
Lakini sisi leo Leo sisi ni makuhani na wafalme.
Us today, we are the priests and also the kings.
Ni sisi ni makuhani na wafalme, ni zaidi ya Haruni.
We are the priests, also the king is more than Harun.
Kazi ya kuhani ni ipi?
What is the work of the priest?
Namba moja, kazi moja ya kuhani ni ipi?
The first thing, the first work of the priest is to go closer to God, eye to eye.
Ni kumsogelea Mungu moja kwa moja. Yaani manake tumepewa access ya kuweza kuzungumza na Mungu saa yoyote na wakati wowote, tofauti na ilivyokuwa zamani.
To have been given the access to speak to God anytime, different on how it was during the Old Testament.
Agano la Kale walipita kwa kuhani, lakini baada ya kitambaa cha hekalu kupasuka, leo kila aliyeoshwa kwa damu ya Yesu anaweza kwenda moja kwa moja na akazungumza na Mungu na akaeleza haja ya moyo wake.
They passed through the priests. After the curtain was cut, everyone who is washed by the blood of Jesus can go direct to God and shall speak to God and to give their needs to God.
Kazi ya kuhani ilikuwa ni kuzungumza na Mungu.
The work of the priest is to speak to God.
Sema amen.
Amen.
Lakini kazi ya kuhani ilikuwa ni kufanya upatanisho, kuwaombea wenye dhambi waokoke.
But the work of the priest is to bring a connection, to pray for the sinners to be saved.
Na kama wewe ni kuhani leo, una wajibu mkubwa wa kuwaleta watu kwa Yesu.
If you are a priest today, you have a big obligation to bring people to Jesus.
Una mamlaka yote ya kuwaombea watu, ya kuponya watu, ya kufufua wafu.
You have all authority to pray for people, to heal people, to revive the dead.
Kama ni sawa, sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Shika mkono wa jirani yako, mwambie wewe ni kuhani.
Wewe ni kuhani.
Si kwa mfano, si kwa mfano wa Haruni.
It's not by example, not by example of Harun.
Wewe ni mfano wa Melkizedeki.
You are the example of Melchizedek.
Sema Melkizedeki alikuwa mfalme na alikuwa kuhani.
Melchizedek. He was a king and also a priest.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Jubilation to Jesus Christ.
Napenda kazi ya ukuhani.
I like the work of priests.
Hallelujah.
Amen.
Niko hivi nilivyo.
I'm the way I am.
Sikiliza.
Listen.
Katika Agano la Kale kulikuwa na kuhani mmoja.
In the Old Testament, we had one priest.
Lakini katika Agano Jipya sote ni makuhani.
In the New Testament, all of us are priests.
Wote waliookoka ni makuhani.
All those who are saved are priests.
Wana access ya kufanya dhabihu zote za roho.
They have the access to do everything spiritually.
Kwa hivyo jioni ya leo ninakutuma kama kuhani, nenda kaponye wagonjwa, nenda kaombee watu.
This evening, I send you as a priest. Go and heal the sick. Go and pray for people.
Nasema nenda kaponye wagonjwa, nenda ombea wafu wafufuke, nenda kafanye kazi yoyote ile.
Go and heal the sick. Pray for the dead, for them to resurrect. Go and to do any work.
Na hapo ndio mwanzo wa baraka za Bwana.
And that's the beginning of your blessings.
My God, bado hujanielewa.
You've not understood me.
Nasema kwa mamlaka niliyopewa, ninakutuma kama kuhani, nenda kaombee wafu, nenda kahubirie watu, nenda kawainue watu kiroho, na baraka zako zitaanzia pale.
With authority being given, I send you as a priest. Go and pray for the dead. Go and preach for people. Go and elevate people spiritually. Your blessing shall start from there.
Sema amen.
Amen.
Nani ananielewa? Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Hallelujah.
Amen.
Sema ukuhani. Kwa hivyo kuhani aliendesha mambo ya kiroho.
Ukuhani. Priest, he took spiritual matters.
Sasa hebu nije mahali pazuri.
May I come to the good thing.
Maana wewe sio kuhani tu,
You are not only a priest,
vile vile wewe ni mfalme.
you are also a king.
Wewe ni mfalme.
You are a king.
Maana kama wewe ni mfalme, maana kuna ufalme.
If you are a king, it's meaning there's kingship.
Hakuna ufalme kama hakuna mfalme.
There is no kingship if we don't have a king.
Yesu akasema, Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
Jesus said, my Father has seen it good to give you the kingdom.
Sema amina.
Amen.
Sema ufalme.
Ufalme.
Sasa ndani ya ufalme kuna mambo mawili matatu makubwa.
Inside the kingship, we have 2 to 3 big things.
Jambo la kwanza kwa mfalme
The first thing to the king,
ni jambo la kwanza kwa mfalme ni kutawala
the first thing to the king is to dominate And to possess.
na kumiliki. Ni mamlaka ya kutawala na kumiliki.
Authority to dominate and to possess.
Na ninakutuma tena uende ukatawale na ukamiliki, sio kumilikiwa.
I send you again. Go and dominate and possess. Not only to be possessed, you shall dominate and possess.
Nenda katawale na uende ukamiliki. Tunatawala nini?
What are we dominating?
Kwa mujibu wa Ufunuo wanasema umestahili wewe,
With the ways of revelation, you are already been mightied.
maana uliwanunua watu kwa damu yako, watu wa kila kabila.
You bought people by your blood. People of every tribe.
Wataita walikuwepo, Wakamba walikuwepo, Wakikuyu walikuwepo, Mijikenda ilikuwepo.
The Taitas were there. The Kambas were there. The Kikuyus were there. Mijikenda was there.
Anasema watu wa kila kabila akawanunua, akawafanya kuwa ufalme, kuwa ufalme.
People of every tribe. He bought them. He made them to become kings, to become a kingdom.
Haleluya, kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki.
Amen. To become a kingdom of the priests. And they possess.
Unatakiwa kwenda kumiliki,
You shall go and possess.
sio kumilikiwa.
Not only to be possessed, you should possess everything above the earth,
Kumiliki vyote vilivyoko juu ya nchi. Nasema vyote vilivyoko juu ya nchi, na kutuma kwenda kumiliki vyote vilivyoko juu ya nchi.
everything above the city. I send you to possess them. Everything above the earth.
Nenda kamiliki watu, ukamiliki mashamba, ukamiliki nyumba, ukamiliki magari, ukamiliki kila kitu kinachoonekana katika nchi.
Go and possess people, possess lands, possess houses, possess cars, possess everything that is seen.
Sema kumiliki.
Kumiliki.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna tofauti kati ya rais
There's a difference from a president and a king.
na mfalme. Rais anawekwa na watu,
The president is kept by people.
na rais
A president, he has his own aim.
ana ukomo, ana ukomo,
He has his own aim.
limit,
It has its own limit.
ana ukomo.
It has its limits.
Lakini mfalme hachaguliwi na mtu.
But a king cannot be chosen by a person.
Mfalme anarithi.
He only inherits.
Mfalme huwa anarithi na hana ukomo,
A king inherits. It doesn't have a limit.
na ana vitu vingi.
It has a lot of things.
Mfalme hana ukomo.
A king has not a limit.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono kama unaelewa. Hii ninayoongea
Whatever I'm speaking about,
siongei ile ya 10 yako na 10 yangu.
I'm not speaking of 10 yours or 10 mine.
Nisikia huko Kenya wakiongea wakati mmoja, tumekubaliana 10 ya kwako na 10 ya kwangu.
I heard you speaking. We've accepted 10 for you, 10 for me.
Haleluya. Na hakuna kitu kibaya kama kuingia kwenye patano na makubaliano.
There is nothing bad like going into such situations.
Walipokubaliana 10 yako 10 yangu,
When they both accepted 10 to 10%,
mwingine akageuka.
the other one turned.
Lakini kwa sababu kulikuwa na mapatano,
Because they came together, I never knew what is happening.
sijajua kinachoendelea huko Kenya. Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Nasema hivi, mfalme anarithi.
I say this again. A king, he inherits the kingship we have, not of being chosen.
Ufalme tulio nao sio wa kuchaguliwa, ni wa kurithi, ni wa kurithi kutoka kwa Yesu mwenyewe, na hakuna wa kukunyang'anya.
He inherits. He inherits from Jesus himself. No one can snatch it from you.
Ingelikuwa wa kuchaguliwa, wewe usingechaguliwa, lakini kwa sababu ni ufalme wa kurithi, hakuna wa kukunyang'anya.
If it was of being chosen, you couldn't have been chosen. It's because it's the kingship of inheritance. No one can snatch it from you.
Unatakiwa kutembea kifua mbele ya kwamba wewe ni mrithi.
You shall move in front chest. You are an inheritor.
Haleluya.
Amen.
Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8,
Niweke kitu moja, viwili, vitatu hapa.
2 to 3 things as I put.
Haleluya.
Amen.
Sura ya 8
Romans chapter 8, as from verse 15.
mstari wa 15. 15.
15, the Bible says this:
Biblia inasema hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa
because you never received the spirit of slavery that brings fear,
iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
but you received the spirit to be made of sonships,
ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
which we cry, Abba, that is Father.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
He himself testifies along with our spirits, we are the children of God.
ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Na kama sisi ni watoto wa Mungu,
If we are the children of God,
basi sisi ni warithi
We are the inheritors of God that inherit along with Christ.
wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Warithio pamoja na Kristo.
That inherit along with Christ.
Hatukupokea roho ya hofu
We never received the spirit of fear that brings slavery.
inayoleta utumwa, bali tulipokea roho ya kufanywa wana.
We received the spirit to be made the children.
Na roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu
And him the spirit testifies with our spirit.
ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
We are the children of God.
Na kama sisi ni wana wa Mungu, basi sisi ni warithi.
If we are the children of God, we are the inheritors.
Sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu.
We are the inheritors along with Christ Jesus.
Kwa hivyo ninakutangazia kwamba wewe ni mrithi.
I declare you are inheritor.
Wewe ni mfalme uliyerithishwa.
You are a king that you are made to inherit.
Sema amina.
Amen.
Kuna vitu vitatu unahitaji ili kuweza kurithi.
Three things you need for you to inherit.